Katika hospitali ya Aga Khan kaunti ya Kisii imerekodi zaidi ya wanawake 200 wajawazito wanaofaidika kila mwezi. Programu hiyo inanuia kuelimisha wanawake wajawazito kuhusu masuala tofauti yanayohusiana na ujauzito na zaidi changamoto za kiafya kwa kina mama na watoto wakati wa ujauzito. Florence Musimi ambaye ni meneja wa Aga Khan tawi la Kisii amesifia pakubwa programu hiyo kwa jukumu inayotekeleza kwa kina mama walio na ujauzito kwa mara ya kwanza. Hebu na tupate taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kisii.
Programu ya uzazi katika hospitali ya Aga Khan kaunti ya Kisii imewafaidi wengi chini ya miaka 3 tangu kuzinduliwa kwake. Programu hiyo imelenga afya ya mama na mtoto katika muda wa ujauzito na hata baada ya kina mama kujifungua. Kina mama wajawazito hao wanapokea mafunzo ya kukabiliana na ujauzito wakati wanapojifungua na changamoto watakazopitia katika kipindi cha ujauzito.
Are able to take care of pregnancies from before, during the pregnancies, and even at delivery, and even postpartum, post-delivery, we are able to do that at the hospital here.
Kulingana na Daktari Kevin Mutwiri, zaidi ya wanawake 200 wajawazito waliosajiliwa wanahudumiwa kila mwezi kupitia programu hiyo.
Around more than 200 per month in terms of following up, in terms of antenatal follow-ups, the pregnancy follow-ups, and even in terms of deliveries, we are almost hitting, I think, 100 right.
Meneja Florence Musimi alifafanua zaidi kuhusu mafunzo na mazoezi ya uzazi na ujauzito yanayopeanwa katika programu hiyo.
We are going to be talking about, yes, you've had a baby, how do you take care of these babies? How do you recognize that there's any deviation from their normal? What are some of the danger signs that you're supposed to look at when you're looking at your neonate? So it is an exciting time.
Wanawake wanaofaidika na programu hiyo, hususan mama wanaobeba ujauzito kwa mara ya kwanza, wanaipongeza hospitali kwa programu hiyo inayoendelea kuwafaidi.
From support staff to the management, the nurses, they are there. When you've delivered, wanakuambia how to wash the baby. I remember the first time when I delivered my son, na sikuwa najua hata kuosha mtoto. They showed me how to wash the baby. They told me what is necessary on how to take care of the baby, how to lactate the baby. Yeah.
Mutheu Ndalana, LookUPTV.
Hospital Kisii.